Fabrice Luamba Ngoma Saido. Oh, cheza vizuri kabisa ile ni Kanoute. Sadio Kanoute alipata nafasi nzuri.
Yes, iliyoko Mali kama cross ndani akacheza kwa kichwa. Ni ndugu hawa, wanajuana vizuri, wote ni wa Mali, Sadio Kanoute na Djiguie Diarra, na wote kabla ya kuja Tanzania walikuwepo kwenye kikosi cha Stade Malien. Djiguie Diarra peke yake, Kanoute hayupo.
Chama Mwamba Lusaka. Chama mkwaju wa moto kwelikweli, yao kosi jeshi anautoa. Saido weka kona ndani kule. Cheza Mzize. Zengera na urejesha kule kule, ni back pass. Oh! Sadnet anapoteza nafasi nzuri kabisa Putin. Sadio Kanoute wa kushika kichwa ameshika. Ilikuwa ni clear chance kwake, ilikuwa ni back pass ile ya Nzengeli.
Hakika ni nafasi nzuri sana hii, nafasi nzuri zaidi katika kipindi hiki cha kwanza mpaka wakati huu. Sadio Kanoute yeye na Djiguie Diarra. Djiguie Diarra alikuwa anasubiri tu kuona wapi mpira utaenda, anatakiwa kujibu katika mechi zijazo. Ngoma ngumu hapa Benjamin Mkapa.
Kanoute mali imekwenda nje, anajaribu kuondoka katika njia. Mbappe Wakindi weka pasi nzuri, Joseph Gede katika nafasi ile anaicheza vizuri kabisa Mohamed Hussein. Kanoute, Saido, Chama Clatous anawekea Saido katika nafasi, watu wanapa Saido, Kibu Denis,
Katika nafasi nzuri Kibu Denis Chama kwanza alianza kumpitishia Saido Ntibazonkiza, akataka kutengeza mazingira, mpira wa pili rebound, akakutana nao Kibu Denis kwa guu la kushoto, hakufanikiwa kuipata target.
Master Key, Stephane Aziz Ki, Stefane! 1 2 3 ni dangerous.
Guu lake la kushoto ni kama gobole, anataka kuua tembo. Angalia msuli aliunyosha ule.
Djiguie Diarra ana control ball, goalkeeper wa kisasa kabisa huyu Mohamed Hussein, cheza back pass, mali imekataa, lakini Ayub Lakred anasahihisha makosa. Ni kama aliwekwa mpira wa moto ule. Dakika 30 kwa mnyama Simba kunyanyuka kutoka katika maumivu ya kutandikwa mbili sofa. Ni mechi ngumu sana hii, wanahitaji kufanya kazi. Tazama control hilo ya Ayub. Chumba na sebule.
Yes. Mambo yalikuwa tofauti, lakini akasawazisha makosa Ayubu Lakred, na Hussein Kazi anafanya madhambi kwa Joseph, ni mlinzi wakati, lakini alisogea.
Mohamed Hussein anapoteza mali ile. Mzize, Mzize Clement weka ndani kule, Aziz Ki anapishana nayo ile.
Ayubu tayari ameshasogea. Tazama, Clement Mzize alipiga pasi ile ya juu juu ikawa inaelea hapa angani, lakini Stefan Kiazizi aliruka, alijitahidi kuonesha ishara ya kuruka, lakini nyota wawili kutoka Kinshasa hawa walikuwa wanakutana katika dabi ya Kinshasa.
Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda, Musonda cheza Ayub Lakred. Good save, ni fantastic save na ni fantastic Ayub Lakred.